Katibu Mkuu Itikadi na Uenezi Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla ametoa utaratibu utakaotumika kumpata mrithi wa Kinana aliyekuwa makamu mwenyekiti wa CCM.
Nitumie nafasi hii kusema kwamba kumekuwa na speculation. Unaona na vichwa vya habari kwamba CCM huko ni patashika, wafuatao watajwa kurithi nafasi ya Kinana. Nani kati ya hawa atarithi nafasi ya Kinana? Wengine wanaenda mbali, wafuatao wajitokeza kurithi nafasi ya Kinana. Kwa hiyo kila mmoja anaandika anavyotaka. Sasa naomba niseme yafuatayo. La kwanza, nafasi ya makamu mwenyekiti haigombewi. Haigombewi, haujazi fomu. Kwa hiyo unaposema ni kinyang'anyiro, sasa nitakushangaa kinyang'anyiro cha nini kwa nafasi ambayo haigombewi, nafasi ambayo hujazi fomu, kinyang'anyiro hicho kinatoka wapi? Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwamba tutampata makamu mwenyekiti wa CCM Bara baada ya mapendekezo ya kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa. Ndio tutapata jina la anayejaza nafasi hiyo, litawasilishwa katika mkutano mkuu, na hapo ndio zitapigwa kura za ndio na hapana katika kumpata makamu mwenyekiti. Kwa hiyo wale ambao walikuwa akibashiri na kupiga ramli, sasa muda huo haupo. Huo ndo utaratibu wa kumpata makamu mwenyekiti, unapendekezwa. Inawezekana miongoni mwenu tuna makamu mwenyekiti wa bara humu humu mlipo, kwa hiyo unaweza ukapendekezwa. Lakini nataka niseme Chama cha Mapinduzi kupitia katiba yake, kamati kuu ndio kikao ambacho kinasimamia shughuli zote za Chama cha Mapinduzi za kila siku. Secretariat inaripoti kwa kamati kuu. Kwa hiyo kamati kuu ndio imeona kwamba ni muda sasa mwafaka wa kujaza hii nafasi. Kwa hiyo hatuna ile kusema kwamba makamu nafasi yake itajazwa ndani ya siku 3, mwezi mmoja, miezi 6. Kamati kuu ndiyo inayosimamia shughuli zote za uendeshaji wa shughuli za chama za kila siku. Sasa mimi natoka kama msemaji baada ya kamati kuu kuelekeza kwamba ni muda mwafaka sasa tuanze mchakato wa kumpata makamu mwenyekiti, na ndio maana tarehe 16 tutakuwa na kikao cha kamati kuu, na baada ya hapo tutapeleka katika halmashauri kuu, na hatimaye halmashauri kuu ipeleke katika mkutano mkuu.